Watanzania wameweza kupata pigo lingine tena ikiwa ni baada ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Akihutubia taifa kwa njia ya televisheni, Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi alisema Maalim Seif alifariki dunia akiwa katika taasisi ya magonjwa ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo katika hospitali ya taifa Muhimbili MNH alikokuwa amelazwa kwa takribani wiki mbili. Chama chake cha ACT Wazalendo kilitoa taarifa kwa vyombo vya habari iliyoeleza kwamba marehemu na wasaidizi wake na watu wa ndani ya familia yake walipata maambukizi ya ugonjwa wa korona. Marehemu Maalim Seif Sharif amefariki dunia akiwa anatumikia wadhifa wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar kwa chini ya siku 100, akiwa sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa iliyoundwa baada ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2020. Sharif alifariki saa 5 leo asubuhi kwa mujibu wa Rais Mwinyi. Rais Mwinyi ametangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera itapepea nusu mlingoti. Sambamba na hayo, Rais John Pombe Magufuli amemlilia Maalim Seif Sharif Hamad kwa kupitia ukurasa wake wa Twitter. Rais Magufuli ameandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Natoa pole kwa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mwinyi, familia wa Zanzibari, wanachama na ACT Wazalendo na Watanzania wote. Mungu amweke mahali pema peponi, amina. Na sisi kwa niaba ya timu nzima ya channel yetu ya YouTube tunatoa pole kwa wote waliofikwa na msiba huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad mahala pema peponi, amin.